Mambo vipi kaka?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Naitwa Mikoi almaarufu Kisugu AK Baba Tatu.
Haya.
AK
Ali Kisugu, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, hamasa jana imezinduliwa pale Kawe. Leo siku ya pili imeanzia pale Kapu la Magoli na Mango, lakini sasa hivi tuko studio. Unavyoona hamasa hii ilivyoanza kufanyika, uwanja Ahmed Ally, semaji la kimataifa, anaweza akajaza uwanja hii, uwanja wa Taifa.
Ahmed anasema wachezaji uwanja ni mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba. Lakini kwa sababu sisi tunaishi katika utii, tunaishi katika kusikiliza, tunamsikiliza msemaji wetu kile ambacho anachotuagiza. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo hamasa nilivyoziona binafsi, wana Simba siku hadi siku wanazidi kunisurprise sana. Tuko katika kipindi kigumu, kwa maana kipindi cha joto na jua kali, lakini mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya timu yao wamejitokeza. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wanajitokeza kuiunga mkono timu yao, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwenye dua na sala tunaendelea kuombea wachezaji wetu kuendelea kuwa na afya njema, tunaombelea mashabiki wa Simba waendelee kuwa na afya njema. Uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 6:45 siku ya Jumapili tutakuwa umejaa. Dhamira yetu ndio hivyo, nia yetu ndio hivyo. Tunawapongeza viongozi wetu, kazi waliofanya nzuri, wameweka vingiro hizo nabo, maana yake kila mmoja atakuwa na uwezo wa kwenda kuangalia timu yake. Na niwakumbushe tu wana Simba kupitia nanyi waandishi wa habari, naamini watapata taarifa. Simba imeenea dunia nzima, wako Simba wako Marekani, wako Simba wengine wako Jerumani, wako Italy. Tunaposema Simba nguvu moja, maana yake ndio hii. Ukiona wewe una uwezo wa kuwanunulia wana Simba tiketi 100, wanunulie ili wakuone timu yao.
Kisugu, mnaenda kucheza mechi ngumu, lakini pia inawalazimu mechi hiyo lazima mshinde ili muweze kujisogeza kuweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua hii ya makundi, ikiwa inaonekana kuwa mechi iliyopita mmetoka kutoka pale Algeria. Je, Waarabu hawa unahisi Simba yako inaweza ikafanya vizuri kweli?
Wamekuja katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakula vyakula vya Tanzania, watalindwa na Watanzania, kufungwa lazima. Hakuna namna. Wazaramu wanasema dikupatile halina mwombezi. Wamekuja katika kipindi kigumu. Wamekuja katika kipindi ambacho Simba anaamini kwamba akipata point 3 atasogea na kuweka ramani yake vizuri kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika. Brother, mechi tunaitaka. Hatuna msalie mtume katika hili. Mwana Simba, kuna muda mwingine lazima tuambizane maneno ya ukweli. Unapokwenda kupigana vita, tumia silaha yoyote ambayo wewe unahisi silaha hii nikitumia Simba inafanyaje? Itashinda. Ukiwa na uwezo wa kukalia ndimu Simba ishinde, kalia. Ukiwa na uwezo wa kuchinja kuku kwa mdomo, mchinje. Tunachotaka kuona namna ambavyo Simba inapata point 3. Inshallah. Kwa slogan ya Simba nguvu moja, tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mwarabu.
Umesema hapo kama ukiwa na uwezo wa kukalia ndimu ili Simba ishinde, kalia. Wewe umefanya nini ili Simba iende kupata ushindi?
Moja, nasimama kwenye dua na sala. Pili, nakalia ndimu, lakini na tatu nakwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa. Mungu akaendelea kunipa afya njema.
Kisugu, umekalia ndimu?
Yes. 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 Nimekalia.
Kisugu, tukiachana na hilo, watani zenu siku leo asubuhi mapema kabisa picha mbalimbali zimesambaa, wamemtangaza Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa beki wenu, alitoka Simba, kuna sintofahamu ikatokea pale, akaenda Singida Black Stars, lakini leo wamemtambulisha. Usajili huu kwanza unauonaje?
Kwanza niwapongeze management ya Yanga kwa usajili mzuri na usajili bora. Walitoka hadharani kuambia watu target ya Yanga kuhakikisha kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wamepiga jicho lao, wameona Israel Mwenda atawafikisha kwenye malengo yao. Ni kuwapongeza. Ni kuwapongeza. Wamepata mchezaji mzuri. Malengo yatakwenda kutimia ya kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika na kuchukua ubingwa Afrika.
Lakini semaji amekuwa akisema kwamba Yanga wanafanya usajili wa left hand, yani kwamba wanachukua wachezaji ambao Simba tayari washapita used. Wachezaji wa Yanga wanaosajili kama Mwenda alishapita Simba, Chama.
Kwanza siku zote anipongea msemaji wa Simba Ahmed Ally, usipende kudoubt. Ni msemaji pekee duniani mwenye maono katika upande wa vilabu. Amekwambia hivyo akiwa na maana. Leo miaka mitatu iliyopita Simba hatujapata chochote kwa maana ya ubingwa katika Tanzania. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa nini waliochukua ubingwa ndio wa kwanza wanaongoza kusajili wachezaji katika timu ambayo miaka mitatu hajapata ubingwa?
Labda situation tu inakuwa labda kwenu inakuwa kwamba wamekuja kwenu wakati timu iko vibaya, sasa wameondoka, lakini Yanga kwa sasa hivi
Ubora wa wachezaji. Simba tuna wachezaji waliokuwa bora. Simba ni klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika.
lakini kati
Hakuna timu yoyote isiyotamani kupata mchezaji kutoka Simba. Leo Ibrahim Ajibu Migomba, master wa football. Simba alikuwa anakalia benchi, amekwenda Yanga kwa captain. Au wakati wewe bado. Nenda kamwangalie Jonas Gerald Mkude, nungu nungu master plan. Wamemtaka toka kiwa mwaka mmoja Simba mpaka anatimiza miaka 12 wanashindwa kuvunja mkataba. Hawakumchukua baada ya mkataba kwisha. Upo? Israeli Mwenda yuko wapi leo?
Ipo Yanga.
Clatous Chota Chama yuko wapi?
Yanga.
Jean Charles Baraka yuko wapi?
Yanga.
Ubora huu wa Simba, tupeni pongezi zetu waandishi. Tupeni ubora wetu, tushangilieni kwa kazi tunayoifanya. Moja baadhi ya vilabu vya Tanzania vinajengeka kuwa bora kwa sababu ya Simba, ubora wake na wachezaji wanaosajili. Waandishi hamtaki kusema kwa sababu au nanyi ndio wale wale. Wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Baba wewe.
Kisugu, hii ina maana gani sasa? Wachezaji takriban 6 ndani ya miaka miwili wanatoka Simba wanaelekea Yanga, lakini wachezaji wale wale kwenu nyinyi hawakuwapa ubingwa wa ligi kuu ambao mmeupoteza miaka mitatu mfululizo, lakini watani zenu ndio wanawachukua.
Kila mmoja anaishi kwa malengo yake. Sisi tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika zaidi ya mara 4. Tukakaa tutafakari, tukaona namna ya kutoka hapa lazima natakiwa tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Moja, tukaamini kwamba kufanya registration ambayo tunaamini itatutoa sehemu moja itatupeleka sehemu nyingine. Wenzetu target yao wameona ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umsajili Israeli Mwenda tunawapongeza.
Watani zako sasa hao hao Yanga wakati wanatoa picha za Israel Patrick Mwenda, wakati huo huo wanakuwa wanaelekea Kongo. Siku ya Jumamosi watacheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, mechi yao ya tatu ya hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wameshapoteza mbili, ikiwa mechi
Na hiyo ya tatu wala usiendelee. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi wamepoteza ngapi?
Mbili.
Na hiyo ya tatu.
Kwa nini?
Mimi naombea dua TP Mazembe.
Ila Mtanzania Kisugu.
Naam?
Wewe ni mzalendo Mtanzania.
Na moja nimefundishwa na Watanzania mimi kuombea dua Mazembe. Mimi
Nani amekufundisha hivyo?
Jamhuri.
Imekufundishaje?
Nenda tukaimbe mwimbo wa taifa beti ya kwanza. Nani anajua?
Mungu ibariki Afrika.
Mazembe wako wapi?
Afrika.
Wabariki Mungu. Mungu awabariki brother. Mbona kilo kinadunda?
Lakini wewe Mtanzania.
Sema amin.
Amin.
Kwani huu mwimbo tulioimba wapi? Kwa South Africa? Mwimbo wetu wa Tanzania beti ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika.
Tanzania.
Mazembe wako wapi? Che, Mazembe wako wapi? Kwa hiyo mimi na wewe tuseme kwa mujibu wa mwimbo wetu tena ni beti ya kwanza sio ya pili. Angalia umuhimu wa maneno haya. Yabebeni vizuri, msinichukie waandishi, najua wengine vilovi na wapiga vitaendelea kuwapiga. Kwa sababu siku zote tumeambiwa tuseme ukweli japokuwa unafanyaje? Unauma. Sio mimi. Taifa hili tumetengeneza mwimbo wa kwanza, beti ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika. TP Mazembe wako Afrika. Kwa mujibu wa mwimbo wa taifa mimi naunga mkono, Mungu awabariki TP Mazembe wapate matokeo. Wewe unasemaje?
Ila hapo Kongo.
Wewe bishana na mwimbo wa kwani Afrika hapo imetajwa Tanzania, Kongo Afrika, mwimbo wa taifa.
Lakini wewe Mtanzania Kisugu.
Swali dogo shehe, swali dogo. Nyimbo ya timu ya taifa, beti ya kwanza. Beti, bwana unielewa vizuri? Naongea lugha gani? Hivi vidole vingapi? Beti ya kwanza nyimbo ya taifa ya Tanzania inasemaje?
Mungu ibariki Afrika.
TP Mazembe wako wapi?
Afrika.
Ili mimi niendane na sahihi na mwimbo wangu wa taifa, niwaombee dua nisiwaombee? Kwa mujibu wa mwimbo wa taifa.
Nyumbani kwanza lakini.
Wapi nyimbo ya taifa walosema nyumbani kwanza wakati imetaja Afrika? Sasa tuanze ya kwanza ya pili. Kwenye hesabu unaanza na ngapi? Nyinyi mbona mnataka kupotosha waandishi? Ombeni dua Mazembe. Na moja ya mfunzo nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania. Na hii mimi naizungumza kwa maana kwa sababu mimi ndo Mtanzania wa kwanza. Nimeandika maoni yangu kuyapeleka kwenye wizara husika, nikawaambia tukitaka kupata mafanikio mazuri katika swala la michezo twendeni na beti ya pili. Wakasema hapana, tusimame hapo hapo. Kama tunasimama katika hapo hapo tunakubaliana, na mimi nasimama hapo hapo. Mungu ibariki Mazembe, iko Afrika. Ingetoa majibu haijakubali mpaka leo, kwa hiyo imebaki pale pale. Wewe unajua moja jumlisha moja ngapi sha? Che, kama umepigwa mechi mbili unapigwa na tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi tunawaambia. Unajua, ngoja nikwambie. Daktari mzuri ni yule ambaye anamwambia ukweli, anamuuguza mgonjwa. Maanake kuna mgonjwa na kuna muuguzaji mgonjwa. Inawezekana usipeleke taarifa kwa mgonjwa kwa muondoa haraka, anayemuuguza mwambie bwana, sikiliza, huyu ndugu yako mpe kuku, lakini bwana akatengeneza mipango, ngoma hii tayari.
Kwa sasa wewe ndio unauguza mgonjwa
Tumpeleke bwana huyo Wenye nyumba, wenye nyumba.
wapi?
Bwana, katika hiyo siku mimi nitatamba mjini hiyo.
Jumamosi.
Hao wakifungwa
Wakishinda utahuzunika.
wamfunge nani? Klabu ya pili imecheza mwaka jana nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wafungwe na hawa machao hawa.
Ile mara mwisho alipigwa nje ndani.
Mwaka gani osha? Wewe ushaanza waandishi wa habari?
Shirikisho.
Mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi na mwaka jana, ipi tuizungumze? Hilo kwa karibu.
Ila mwaka jana hawakukutana.
Mwaka juzi na mwaka jana, ipi tuizungumze? Hilo kwa karibu.
Historia ya karibu.
Mwaka jana wamecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Shida ya waandishi hamna rekodi. Mngefuata rekodi mngewaheshimu Mazembe. Kwenye vilabu 58 vilivyoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka jana, vilivyobaki vinne, Mazembe alikuwepo kuwepo?
Alikuwepo.
Bora sio bora? Mungu aibariki ishinde Jumamosi. Wewe umechukia?
Kisugu wewe sio mzalendo.
Hakuna cha lakini katika hilo mimi niondoe uzalendo kwa sababu mimi nakwenda na rekodi na nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania. Mimi wewe umri wako wakati unasoma hujaimba nyimbo ya taifa wala mchaka mchaka wewe chinja chinja hujafanya. Lakini mimi kwa sababu naheshimu wimbo wa taifa, wimbo wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe wako wapi?
Ila hata Biblia inasema muombee adui yako mema.
Naam?
Biblia inasema muombee adui yako mema.
Sasa mimi nikuombea Yanga, mimi Yanga ndugu zangu. Wewe katika akili yako.
Ila sio adui, ni mtani.
Ngoja. Ngoja.
Ni mtani tu, sio adui.
Ngoja. Kwani asili ya utani ni nini? Sasa basi tubaki kwenye utani na watania wafungwe. Sema ndio.
Wape moyo kidogo, wapo kipindi kigumu hiki.
Huwezi kumpa moyo mtu unamuona kasaka la mauti, unampaje moyo?
Kipindi kigumu hiki wapitia.
Inshallah kitakuwa kigumu zaidi. Mimi katika vitu ninavyoviomba duniani kwenye klabu yangu, wallahi Mungu anasikia. Wafarakane, wagombane, wafungwe. Mimi roho yangu burudani. Yaani mimi burudani. Yaani mimi nikiwakuta Yanga wanapigana, naenda kujificha naambia Mungu ule ugomvi uendelee zaidi. Mimi roho yangu burudani. Yaani Yanga wakiwa wanagombana gombana mimi kwangu starehe kabisa shehe.
Ila Ally Kamwe anasema nyote wagonjwa.
Sio Ally Kamwe ile Alphonse ali mimi bwana. Na leo kawaambia watu tukitaka kushinda twendeni na nguvu moja, akachukua slogan ya Simba. Kataa mwandishi ulikuwepo. Kataeni.
Ulimsikia?
Alphonse kasema leo tukitaka kushinda twende na nguvu.
Kasemaje?
Slogan ya Simba nasema nguvu. Leo anapata akili kumbe anajua slogan ya nguvu moja na nguvu.
Shukrani sana Miguu.
Asante, nami niwashukuru sana.
UBA TV, excellence is our signature.